Zinazoenda kusimamia sekta binafsi. Tunaenda kuhakikisha biashara zinakuwa. Leo niko Iwambi hapa, namuona ndugu yangu hapa Mr. Msuji, labda ana duka dogo la rejareja, ameajiri labda vijana wawili pale ndani wanamsaidia. Chini ya sera za Chadema, nataka siku narudi mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, nakuta Msuji ameongeza biashara, mtaji umekuwa, ana duka kubwa la jumla, pengine lina ligodown likubwa huko nyuma. Maana yake nini? Kama leo ameajiri watu wawili, basi wakati huo atakuwa na uwezo wa kuajiri watu 15 mpaka 20. Hata kama wengine kazi yao itakuwa ni kubeba ndwika tu mle, mifuko ya ngano, sijui viroba vya sukari, sijui viroba vya nini, it's okay. Kwa sababu usiku akimaliza kazi jioni ataondoka na 5,000 yake, 10,000 yake, akienda nyumbani wale mabwa mdogo ataenda kula kule nyumbani watoto wake, sio? Lakini zaidi yeye mwenyewe anakuwa ametoka kazini amechoka. Ametoka kubeba viroba vya sukari kwa Msuji, ametoka kubeba viroba vya ngano, amefika nyumbani watoto wamekula, yeye mwenyewe amekula amechoka, shemeji amemwekea maji ya kuoga pale, ni kulala mapema, kulala. Faida kwetu sisi tunaochelewa kurudi kidogo. Huwezi kutana huyu msela chochoroni akakupiga kabali kwa sababu yuko nyumbani amechoka, alikuwa ameshinda kazini toka asubuhi. Na hivyo ndivyo uchumi unavyojengwa, wanaita trickle down. Uchumi unatoka chini unapanda juu, sio unatoka juu unapanda chini. Ndio maana unanunua ndege alafu huyu wa chini hana nauli ya kukata tiketi ya ndege, kwa sababu ndege ni 600,000, trip ya kwenda Dar 600,000, lakini mshahara ongezee mshahara kwa mujibu wa sheria inavyotaka. Unaniambia unanunua ndege, tukiwaambia wanasema mnapinga ndege. Hamna anayepinga ndege, hamna anayepinga ndege. Tunataka watu wanaofuata sheria, viongozi wanaofuata sheria. Lakini hao watu hawajui kabisa, wamejisahau kabisa CCM. Hii CCM mpya ya Magufuli, hii CCM mpya ya kina Tulia, wamejisahau kabisa hata kuheshimu yale mambo ya msingi. Tulia anafanya kampeni katika jiji la Mbeya kwa kutumia magari ya serikali, ni kinyume cha sheria kabisa za uchaguzi, hairuhusiwi. Anazunguka na magari ya serikali, anazunguka na walinzi wa serikali, anazunguka na posho za serikali, ni kinyume cha sheria za Tanzania.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.